Naam, na tukiachana na hayo mtazamaji, tuelekee kwengine ambapo taifa la Kenya lina uwezo wa kuwafunza wanafunzi kutoka bara la Afrika na kote ulimwenguni na wao kujiajiri au kuajiriwa katika mataifa ya kigeni. Aliyekuwa katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini Abbas Gullet, ambaye sasa ni afisa mkuu mtendaji wa chuo cha BHIC kilichoko hapa Nairobi, amesema taifa la Kenya lina uwezo wa kufanikisha masomo ya hali ya juu ambayo yanaweza kuwafaidi wanafunzi kutoka mataifa mengi. Akizungumza wakati wa kufuzu kwa wanafunzi wa chuo hicho, Abbas amesisitiza umuhimu wa kuweka mikakati thabiti na ya viwango vya juu kwa wanafunzi ili waweze kuwa katika nafasi bora ya kuajiriwa au kujiajiri. Kwa upande wake, mfanyabiashara na mwekezaji Jin Bin Kariuki amesifia kampuni ambazo ziliwapa wanafunzi mafunzo ya ziada wakati Kenya iligubikwa na msambao wa ugonjwa wa korona.
Marianne Ngatia, Samuel Waweru. Samuel Waweru.
In terms of the field of research and innovation, particularly now that we are polytechnic, we have established a research, innovation and consulting department that has seen us establish a research institute and hospitality innovation hub, as well as a community outreach center. We hosted only 10 days ago the first African UNESCO UNEVOC BLT bridging event to foster digitalization and greening in TVETs across Africa, Asia, and even Europe. BIHC was nominated to represent Kenya in the Built Expert Group on Dual Transition in Digitalization, Greening in Hospitality and Tourism, alongside Namibia, Gambia, Botswana from Africa.
A disruption has a way of making us mature earlier than we intended, teaching us lessons we could not have learned otherwise, and enabling us to hear and see people we previously believed were on the other side of a fictitious wall. You have mattered here. The next challenge is to make sure you're not just yet another class of students.